Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika usiku huu wa leo. Nikiangalia masaa ninaona ni saa 6. Ni saa 6 ya usiku. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu. Otherwise, ninamshukuru Bwana kwa sababu amenipa uzima, amenipa uhai na ninafurahia katika Bwana. Na pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hapo mahali ulipo Mungu amekubariki wewe, ambao wewe ni umekuwa support kwangu, nanyi ni mafansi wangu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. I love you mwe, ninawapenda sana. Mungu na watendee kwa jina la Yesu. Ninasema hivi, Mungu wa Israeli akutembelee katika usiku wa leo. Ni saa 6 na saa 6 ambapo imebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua kuna watu ambaye wajalala, naongea na nyinyi. Kuna wengine ambaye wajafika kwa nyumba, wako kwa barabara. Ninajua kuna wengine wako kwa biashara zao. Mungu awabariki sana ukiwa kwenye ofisi lako, ukiwa mahali popote pale. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda na inaomba Mungu sana akawapende zaidi ya vile ambapo ninavyowapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ni mimi tu mtumishi wa Mungu ambapo ninafurahia sana kwa majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Na hata wewe pia Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Kama umekuwa pamoja na mimi hizo masiku, naomba komenti yako na Mungu atakubariki. Subscribe, share na ubarikiwe sana. Unapo subscribe, Mungu asubscribe maisha yako. Unapo like, Mungu alike maisha yako. Upendeke. Okay. Unapo share, Mungu ashare your life katika country unaoishi katika jina la Yesu Kristo. Kama ni nchi ya Kenya, Mungu akupe kibali. Kama ni nchi yoyote ile, Uganda, Tanzania, Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Otherwise niko mzima. Hebu naomba tuweze kushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Nasema ni asante Mungu wa mbinguni kwa watu wote ambao wamekuwa wakinitazama mahalini hapa. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umewapa uhai, umeleta uzima na umeleta baraka kwao. Baba, naomba kumbuka maisha yao. Share jinsi wanavyo share video hii kwa marafiki. Baba, naomba share maisha yao kwa watu wapendwe, wakubalike kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, neno hili naenda kulisoma, naomba liwe baraka kwangu na liwe baraka kwako. Mungu, tupate kibali kwako na hata tupate kibali hapa duniani ambapo tunaishi. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, tupe malaika Jehova. Amen. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Naomba tuende tusome katika ninataka nikuombe dakika chache tu kidogo tu tuweze kusoma neno. Nataka tuende tusome katika kitabu ya Nehemia. Katika kitabu cha Nehemia chapter 8 verse 13. No, I'm sorry. Chapter 8 verse 10. Only na Mungu atakubariki. Haleluya. Na inaomba hivi ambapo hili neno linanena na kuwe hivyo kwa jina la Yesu. Ya. Hili neno jinsi ambapo Mungu anasema hapa na kuwe hivyo kwa jina la Yesu. Jinsi anavyozungumza na alifanye hivyo hivyo, naomba kwa jina la Yesu Kristo. Jinsi anavyozungumza mahalini hapa, Mungu na afanye hivyo kwa jina la Yesu. Sana sana sana. Amen. Na nitaenda kusoma. Nataka kutumia dakika chache. Kuna mahali nataka kukimbia. Mi siendi kulala. Kuna mahali ambapo nataka kukimbia na ninajua Mungu atatenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana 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 sana. Nataka tuende tusome katika kitabu cha Nehemia chapter 8 verse 10 inasema hivi. Kisha akawaambia, nendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Tena pelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana Siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Haleluya. Na nitarudia tena. Kisha akawaambia, nendeni zenu mle kilicho nona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee kwa jina la Yesu. Mimi ninakwambia katika usiku huu wa leo, katika hii masaa ya saa 6, Mungu akubariki, akupatie kilichonona kwa jina la Yesu. Ninakutabiria hapo ulipo, uko njiani unatembea, uko kwenye uba lako unaendesha, uko kwenye gari lako unaendesha, uko hapo kwa ofisi yako. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye unasema hauna kitu cha kukula, Mungu ametuambia hapa katika kitabu ya Nehemia, nendeni zenu mule na munywe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Bwana anasema nendeni zenu mule kilichonona. Bwana Yesu asifiwe. Na mukunywe kilicho kitamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. Mimi ninakutabiria kula kilichonona, pata baraka zilionona, pata baraka zilionona. Mungu akisema kula kilichonona, anamaanisha kama ni nyama, kula nyama. Kama ni kuku, kula kuku. Kama nyama, kula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni chai, kunywa. Pika chai ambao iliyonona imejaa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwako hakuna umasikini, kwako hakuna ufukara, kwako hakuna ukosefu wa fedha, kwa sababu Bwana anasema hivi, nendeni zenu mule na munywe, maana siku hii ni takatifu. Akarudi akasema hivi, nendeni mukule mkunywe baraka nyingi zilizonona, na tena yule ambaye hakupata kitu mkamungawie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ninakuombea Mungu milango yako ifunguke. Ninakutabiria na kukuambia Mungu akupatie kipawa cha kufanikiwa kwenye mambo yako. Mungu akupatie kipawa uone mema kwenye njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kitu moja. Neno ambalo Mungu amelinena katika kinywa chake ni lazima alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaniona nikiwa na furaha hivyo, kwa sababu Baba anavyonena jambo ni lazima alitimize. Hakuna neno ambalo litokae katika kinywa cha Baba likashuka huku duniani na likarudi bure. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Mungu alitimize. Baba amesema twende zetu tukule kilichonona na tukunywe kilicho kitamu na tuache kuhuzunika, kwa sababu furaha yetu, furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya. Mimi ninakuombea Mungu akubariki mahali ulipo. Unasema hauna pesa ya kulipa nyumba, hauna pesa ya kulipia watoto shule, hata unashindwa utaanza wapi, utamalizia wapi. Kwanza wakati kama huu tunasema na uchumi uko juu, kumekauka. Hilo maneno litoe ndani ya kinywa chako, maana Bwana amekuambia kula kilichonona. Wewe usijali katika nchi ambaye unakaa, hata vitu kama hata kama uchumi umepanda juu, hata kama kunasemekana kumekauka, wacha nikuambie watoto wa Yesu Kristo hatukaukiwi. Watoto wa Yesu Kristo hatukaukiwi. Watoto wa Mungu hatukaukiwi. Mungu ametukumbatia katika kifuani chake. Mahali kuna fedha, mahali kuna dhahabu, mahali kuna kiti cha ufalme, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anasema ametubariki. Mungu akimaliza kusema hivi, nendeni zenu mukule, mkunywe, na mungawie wale Ambaye hawana. Mimi nataka kukuambia hivi, Mungu atakubariki utosheleshe mahitaji yako, na yule jirani hana, utaenda kumungawia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki na mbando ya unga wa ungali. Toa paketi moja umbariki yule jirani ambaye hana kwa jina la Yesu. Wewe umepata pesa, toa hata 100 hata 50, mpatie huyo mama haende hanunue hata kamaziwa, mpatie huyo brother apelekee familia yake, hata fanya hata ka shopping mpelekee, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Sio mimi nimesema, mbali ni katika kitabu cha Nehemia. Mungu anasema nendeni zenu. As thank you God. Unatuambia twende zetu, tukule, tukunywe, tufurahie. Maana Bwana anasema akifurahia kwa sababu ya maisha yetu, yeye furaha yake ni nguvu zetu. So wewe unahuzunika, wacha kuhuzunika. Wewe unalia, wacha kulia. Nasema Mungu akuangizie malaika wa amani. Nasema stress zako wechana nazo. Mungu akuondolee roho ya umasikini. Mungu akuondolee ufukara. Mungu akubariki, Mungu akukumbuke, Mungu akurehemu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda sana na ninashukuru kwa wale ambaye wameungamanika na mimi. Mimi ninakuombea, hii ni saa 6, kunapoenda kupambasuka saa 10 na saa 11 tunapoenda kuiona asubuhi, mimi ninakuombea kwa nyumba, malaika umukute hapo sitini, ukute malaika amefika jikoni ameleta breakfast, ukute malaika amefika kwenye nyumba yako na muujiza umefanyika kwa jina la Yesu. Kuna mwimbaji amesema, ameimba akasema hivi: tenda muujiza, tenda Bwana, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza, tenda Yesu, tenda muujiza, usiache Mungu masaa yasonge bila kufanya muujiza. Mungu, usiwache masaa yasonge bila kama hujatenda muujiza. Mungu wa mbinguni, Jehova Jire, usiache masaa ipite kwa hii nyumba ambao inaonitazama Jehova. Mungu wa mbinguni, usiache masaa ipite kwa huyu mzee anaonisikiliza, anaonitazama kwa imani. Bwana, usiache hata madakika isonge, naomba muujiza ukafanyike. Kuna malaika uliyemwangizia ndani ya Abrahamu, ukamwambia toka nje uangalie, usihesabu nyota za mbinguni. Kama unaweza ukasihesabu, kama zitatoshea katika mahesabu yako, hivyo ndivyo nitakavyokubariki. Abrahamu kweli akatoka, akatazama nje, kutazama mbinguni, nyota ni mingi hata hakuweza kuzihesabu. Mungu akamwambia hivyo ndivyo nitakavyokubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninakuambia kama jinsi ambapo huwezi ukasihesabu nywele zako za kichwa, hivyo ndivyo ambapo Baba ataweza kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuambia hata kama mbele kunaweza kuwa na maadui, Mungu atawapeperusha na kuwatupilia mbali ili aweze kukufanyia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambia, hata kama unaona uko na shida, hata kama unaona umepitia mambo mangapi, hapo ulipo Mungu ana sababu njema na wewe. Ungekuwa wewe si mtu wa maana, Mungu angekuwa sha kuondoa duniani. Lakini ukiona hata kama unapitia dhiki na taabu, na uko uhai, uko mzima, Mungu ana mpango mwema na wewe.
Na ndio maana nimekuja kukutabiria, kwako kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Anga yako ina baraka. Mungu anakujua wewe na majina yako, kwa hivyo atakutumia malaika kwa jina la Yesu. Mungu tuma malaika kwa huyu mama. Mungu tuma malaika kwa huyu mzee. Mungu tuma malaika kwa hili nyumba. Mungu tuma malaika kwa hii kanisa. Usikie kilio cha watoto wako, usikie kilio cha hao wa mama kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu na awatendee kwa jina la Yesu. Wacha nikuambie, kama Mungu ako na uwezo wa kuumba inji dunia nzima, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ako na uwezo wa kutengeneza viumbe vyote vinapumua, ni jambo gani linalomshinda? Kwa jina la Yesu. Kwako hakuna umaskini, kwako hakuna ufukara, kwako hakuna ukosefu wa fedha, kwako ni baraka, kwako ni kuna dhahabu, kwako kuna muujiza, kwako kuna mema. Kwa jina la Yesu nimekutabiria usiku uwe wa baraka kwa wale mumelala, kwa wale mumekaa chini munawochi. Mungu awabariki sana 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 kwa jina la Yesu. Mungu na hawe pamoja na wewe. Hivi sasa jione wewe ni mwana wa mfalme. Hey. Jione wewe ni mwana wa mfalme na ujinenee maneno useme ni inawezekana katika Bwana. Nindonya maundu onthe ni nthini wake we ula undonye thasia. Hiyo wimbo inasema ninaweza, ninaweza, ninaweza mambo yote nikiwa ndani yake yeye anaoniwezesha kwa jina la Yesu. Otherwise Mungu awabariki sana na Mungu awatendee kwa jina la Yesu. Usiku huu wa leo Mungu na tume malaika kwako. Mimi ninaomba.